Ehe.
Wanasemaji Wanyasa wamefika na Wanyasa wako na confidence.
Wametua jana.
Ni mara ya kwanza timu ngeni inakuja Tanzania alafu wana confidence ya namna ile.
Yeah. Mimi mwenyewe unajua jana nimeamka saa alfajiri ya leo. Amka kama asubuhi hivi alfajiri. Nimekutana na meseji kama 1000 hivi na 700 kwenye simu yangu, yes, kwenye WhatsApp. Nilipofungua nimekuta message 1300 natumia video ya huyu bwana akiwa unahoji pale. Silver Striker wameshuka namba 1, wanakula ngoma, wana dance, hawana pressure yoyote, wanapiga mapiano vizuri kabisa.
Hawana hofu.
Namba 2 wamesema wamekuja kufuzu na Yanga ni wepesi tu, wao pia wana quality kubwa. Message 1300 wana Yanga wakiwa sorry, wana Yanga wakiwa na hasira kweli kweli, wakiwa na mfadhaiko kwenye mioyo yao.
Kuhusu wao tu.
Hawa nani?
Silver Striker.
Wameshatua wakubwa hapa uwanja wa ndege wa Dar es Salaam, shatua Al Ahly hapa, shatua Belouizdad akiwa bingwa wa Algeria, shatua Medeama akiwa bingwa wa Ghana, shatua Mamelodi Sundowns, shatua TP Englebert Mazembe.
Mamelodi.
Hakuna katika hao aliyosema kwamba Yanga ni mepesi. Hakuna katika hao aliyeshuka akata viuno pale uwanja wa ndege. Kwa wana Yanga wamepata hivi hasira. Kaambia tunafanyeje? Haiwezekani. Haiwezekani, tuwakomesha. Nikamwambia safi kabisa. Kesho kila mwana Yanga aliyeumizwa na ile clip, aliyejisikia vibaya, simamisha shughuli zako zote kesho. Siku hii moja tu. Njoo Benjamin Mkapa. Njoo tupindue ile meza na heshima irudi, ili siku nyingine wakishuka uwanja wa ndege wajue wameshuka kucheza na Young Africans Sports Club.
Kwa hiyo Ali unaweza kusema kesho sasa hamzungumzii kuhusiana na kupindua meza, mnazungumzia kutafuta heshima, kwenda kutengeneza heshima.
Yes, imeshaongezeka pia. Ishakuwa pia mechi ya heshima.
Hii yani kile ulichokifanya airport kile.
Imeshakuwa mechi ya heshima. Ndio maana nikawaambia wanangu wanaonitumia, wewe kwa mfano ni bodaboda, upo Mgundini pale unapiga zako mishi. Wewe unafanya biashara ya chakula, mamalishe hivi. Wewe labda uko zako Karume sokoni hapo unauza zako nguo. Kokote pale, Tandika kule, Mbagala zako mama chungo pale. Kokote pale. Na wewe ni shabiki wa Yanga. Usiposhiriki kesho kupambania heshima yetu kesho, maana yake Jumapili, Jumatatu, Jumanne na kuendelea utadharauliwa sana. Yaani eneo lako la kazi itakuwa eneo gumu kweli kweli kwenda. Maofisini huko utawasha laptop huku umenuna, utajificha nyuma ya peni watu wasikue, lakini unaonekana. Kwa hiyo kesho funga kila kitu kwa ajili pia ya furaha yako na wewe. Yaani ili Jumapili ukiamka asubuhi inshallah uamke na confidence kwamba sasa nimezima dharau zote, Yanga nimetokeza mbele.
Ndio wale mabwana. Mi
Lazima kesho tuzime shughuli zote kama wana boda boda paki, sijui na daladala paki, au tafuta mshikaji aendeshe. Bwana nishikie leo, mwambie mimi nakwenda Benjamin Mkapa.
wewe twende Benjamin.
Na ukiona abiria kama hawaelewi, njoo ukifika Taifa shuka dereva, acha abiria kwenye gari, wewe njoo angalie boli.
Kama abiria hataki kwenda uwanjani.
Kama wanataka kwenda uwanjani, wewe walete pale, hawaingii, zima gari, paki, ingia wewe, watachukua gari lingine. Mwana Yanga kesho anatakiwa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kwenda kutafuta heshima ya klabu yetu.
Ali kwenye ile content mimi nimeangalia ile content kwenye page yetu na comment zaidi ya 1000. Comment zaidi ya 500 ni comment za wanayanga ambazo wametagi viongozi, wachezaji na management nzima ya Yanga. Ujumbe kwa hao watu ambao wanayanga wamewatagi kwenye zile comment, wameupata na umefika, wao wanasemaje?
Viongozi tumepata. Sio mnafiki kwamba hatujaona, tumeona, tumepata hizo jumbe. Nimeongea asubuhi hapa na Captain Mudathir, Dickson Job. Vipi? Akaniambia, nimeona bwana jana ameshuka, fungulia kwa nje ndugu yangu. Ni pull na push hiyo sasa. Umepata? Kaambia mmeona, tumeona. Lakini wao jibu lao ni tofauti na mashabiki. Wao wanasema sisi tuna experience kubwa ya haya mambo. Wanachokifanya hawa ni kutujengea tu pressure.
Umeelewa, tupane. Lakini sisi tuna experience. Wachezaji wamecheza AFCON hapa, wamecheza Champions League, cheza mechi ngumu ngumu nyingi.
Nashinda finali ugenini.
Kwa hiyo tumecheza mechi za hiyo finali ugenini Confederation.
Cheza mechi na Mamelodi ya marudiano bila bila.
Kwa hiyo tumetuliza akili zetu, sisi tutakwenda kutumia hii miguu kuzungumza.
Miguu itakwenda kuzungumza.
Tutakwenda kuzungumza. Kwa hiyo wao wako tayari na wanajiandaa kwa ajili ya hiyo mechi inshallah.
Kwa upande wa mashabiki, kocha pale amesema hawajaja kucheza na mashabiki na hawadhani kwamba mashabiki wanaweza wakawaathiri chochote.
Hiyo ni dharau nyingine. Yaani ni mwendelezo wa dharau juu ya
Kauli
Mwendelezo wa dharau.
dharau.
pale.
Yes. Kusema kwamba wanakuja kucheza na wachezaji wa Yanga 11 ni sahihi, lakini kusema kwamba haoni nafasi yetu sisi mashabiki wa Yanga timu yetu ishinde, hiyo ni dharau nyingine mashabiki tumeletewa.
Dharau
Kwa hiyo kuijibu hiyo ni kwanza sisi tujae, ili yeye akitaka kutoa maelekezo asikie tu nyuki wananguruma juu huku, hata sauti isifike kwa wachezaji wake. Yaani kutuambia kwamba sisi hatuna mchango, tukijaa kesho, wana Yanga wenzangu tunatakiwa tujae na tupige kelele.
mwanzo
Wakigusa tu mpira tupige kelele ili hata maelekezo yasiweze kuyatoa. Alafu mechi kisha mtamuuliza, umeona wana Yanga nguvu yao ikoje?
mashabiki.
Hiyo clip mtanipostia na mimi.
Au ni mgeni hajawahi kuhudhuria kwenye shughuli za kiburi.
Anatujua, ni dharau tu, anatujua. Anatujua. Kwa hiyo hiyo pia ni dharau nyingine wana Yanga tumeletewa. Kama mashabiki hata tukijaa hatumfanyi kitu. Maana yake tunatakiwa tuende tujae na tumuonyeshe kwamba sisi tuna uwezo wa kutetemesha uwanja wa Benjamin Mkapa. Wewe usisikilizaye hata na msaidizi wako mkitaka kuongea.
Sawa, Ali, kwenye hizi mechi zinakuwa na mambo mengi, hasa mechi hizi ambazo ni ngumu, hususan kwa mazingira ya Tanzania. Sio kuficha, kuna wakati ambao wapinzani nao wanatafuta ili nyinyi mkwame au wacheke. Mara kadhaa nimeshawahi kusikia ukisema wanaoumia hizi mechi sisi tuteseke, sio hao wa Malawi, ni wapinzani ambao tunaishi nao hapa hapa.
Yes. Yes. Hata kwenye mechi ya kesho. Hata kwenye mechi ya kesho kuna Malawi ambao wametoka Lilongwe, kuna Malawi ambao wametoka Blantyre, lakini kuna Malawi wa Kijitonyama, kuna Malawi wa Sinza, kuna Malawi wa Bunju, kuna Malawi wanatoka Yombo, wako Malawi pia hapa Tanzania na watakuja.
Hawapo kumbe. Lengo lenu kuona nyinyi mnadondoka.
Yes. Na hata ikifika Jumapili wa Malawi hao pia watataka kuamka asubuhi watuzodoe sisi. Ndio maana nawaambia mashabiki wenzangu wa Yanga, kesho ni mechi yetu ya heshima. Tusipambanie heshima yetu kesho, wa Malawi wa Lilongwe wataondoka, wa Blantyre wataenda kwao, tutabakia na wa Malawi wa hapa, wako Wanyasa wa hapa hapa, tutabakia nao, watatusumbua, tupo wakati mgumu. Kwa lazima tuje kwa wingi kesho tupambanie heshima yetu. Ndio nataka yani asubuhi na mapema tumetangaza mageti saa 4 yamefunguliwa. Watu wameshafika pale kwa ajili ya kuingia ndani kwenda kuisupport timu yao.
Ally, tunafahamu mara nyingi hizi mechi za bure hata za timu ya taifa tumekuwa tukishuhudia watu wanakuwa ni wengi sana na namna ya kuwa control pia inakuwa ni shida. Nyinyi mmejipangaje kwa hilo?
Sisi sababu tuna mchakato ambao tuliufanya kabla ya kutangaza. Tumekaa makundi tofauti tofauti na tumetengeneza mpangilio mzuri sana. Hata hii kutangaza muda maalum ambao mageti yatakuwa wazi ni miongoni mwa idea ambayo tumeipata kwenye huo vikao. Tunatamani watu saa 4 wakija tupunguze ule msongamano, uende ndani saa 5 msongamano, kusiwe na msongamano, maana ndio muda ambao watu wengi wanakuja. Saa 5, saa 6, saa 7 watu wameingia ndani. Saa 8:30 tufunge ile milango. Tuamini uwanja utakuwa umeshajaa. Baada ya hapo tutatangaza kwamba uwanja umeshajaa. Kwa hiyo watu watarudi majumbani kwenda kuangalia mpira kwenye TV. Baada ya hapo njia itakuwa iko wazi, timu itakuwa zinaingia kuja kwenye mechi. Kwa maana yake ukiwahi unakuwa mna msongamano. Na kuna process ya wewe ukifika pale mlangoni unapewa tiketi yako, unaenda kwenye njia ya kuingia. Kwa hiyo ukija na familia yako, sio kama mtakwenda getini msongamane. Mnakwenda kupokea kwenye foleni ticket, na hiyo ticket itakuwa inatolewa hivi, kadi zile mnapewa pale. Kwa hiyo kuna familia yako mko wanne, wewe unachukua nne na watoto wako, mnaongozwa na askari kwenye foleni ndani. Yaani hakuna kusukumana. Utaratibu ni mzuri kweli kweli ambao utakuwa na manufaa kwa mashabiki wote ambao watakuja.
Ali hapo hapo waweke sawa watu. Umezungumzia kuhusiana na gari ya kugawa tiketi pale. Watu washazoeaga kwenye sherehe zile za mwananchi wakiwa na magari pale ni ya GSM anagawa maji na juisi. Waweke watu vizuri kwamba gari la kesho ni la tiketi.
Tuna magari ya ticket ambayo yako matano, manne mpaka matano, ambayo yatakuwa kwenye mageti ambayo tumeyaainisha, ambayo yanapokeaga watu wengi. Kwa yale magari kuna zile barricade zimewekwa njia za watu kupita kwenda kwenye geti kubwa. Kwa hiyo ukifika pale nyie mnafika kwenye, kuna wauzaji watano kwenye yale magari, wagawaji wa tiketi watano ndani, ambao ukifika tu pale unapewa tiketi yako unadumbukia kwenye njia. Kwa hiyo kunakuwa hakuna msongamano. Na pale kwenye tiketi hakuna majadiliano, yani hamna story kati yako wewe na anayekupa.
Ni tiketi.
Na wala hamna haja ya kusalimiana. Ni umesogea mbele amekupa, umesogea amekupa, umesogea amekupa, ili unawahi tunaingia ndani. Kwa hiyo hayo makampuni mengine ambao ni wadhamini wetu, kama wana activity ya kufanya watafanya, hatutamzuia mtu. Kama kuna market sisi tunadhaminiwa na kampuni mbalimbali, wako SportPesa, wako GSM, wana product zao, wanaweza kuja kufanya shughuli zao, hatutamzuia mtu. Ila utaratibu wetu wa club ni kwamba ukifika unakwenda kwenye gari, unapewa ticket, unaingia kwenye njia, unaingia ndani. Kwa hiyo tuwai mapema. Yaani kutoka saa 4 ukishakunywa chai, sogea uwanja wa Mkapa. Ukija pale hakuna watu ndo nzuri, unawahi, unakuwa unawahi kuingia na inakuwa iko very smooth. Kwa hiyo mimi niwaombe wana Yanga kesho tuwahi mapema Benjamin Mkapa.
Kauli yako ya mwisho kwa kumalizia malizia. Kauli ambayo unasema ALLY Kamwe watu ndo wanaiamini. Mechi ngumu kesho, unawaambia nini wananchi? Wanaenda au bado unaona ugumu?
Mechi ya kesho unajua wa kuipa ugumu ni sisi Yanga wenyewe. Namba moja.
Mashabiki.
Kama hatutatokea uwanja ukajaa na tulichokiomba kikaonekana hatujakifanya, huo ni ugumu wa kwanza. Ugumu wa pili, tukiingia uwanjani tusiposhangilia, tumewapa nafasi wale wa kuwa comfortable. Mimi kuna wakati yani napataga hasira, timu pinzani inapiga pasi mpaka 10, watu wamekaa wanaangalia. Huko Ulaya kapige pasi Anfield uone tatu tu, kelele za mashabiki zinawapush wachezaji wao waende kupress kuchukua ule mpira. Kwa hiyo lazima twende na dhamira ya kushangilia ili tuweze kupata matokeo mazuri. Tukifanya hayo, players commitment yao ikawa juu, Mungu anatujalia tukawa kwenye siku ya bahati. Maana kwenye mpira nako, jana nilikuwa naangalia mechi moja ya Crystal Palace, wamecheza na kitimu kimoja cha Cyprus huko. Crystal Palace kafunga goli 1-0. Goli lenyewe wamefungwa baada ya player wa Crystal Palace kumpasia mshambuliaji wa hiyo timu ya Cyprus. Yaani mwenyewe kampasia akafungwa. Baada ya hapo kila dakika walikuwa wanakosa goli Crystal Palace. Kila unajua kuna wakati ilifika wale wa Cyprus wakaamini kwamba hapa golini kwetu kuna vitu vingine vinatusaidia kwa goli yasiingie. Kwa hata kipa wake piga cross ikawa haruki. Yule Mateta mwenyewe anapiga nje. Hiyo ni siku katika siku mbaya. Mwenyezi Mungu atuepushe. Yaani katika siku mbaya kwenye mpira ni hizo. Unashambulia mpira hauingii kambani. Mungu atuepushe tuwe na siku nzuri. Shambulizi la kwanza tugie majibu mazuri inshallah.
Ali, nina swali. Rais wa TFF aliwaambia muwe na umoja nyinyi timu ambazo zinashiriki mataifa. Ahmed Ally juzi kasema bila chembe unafiki, nyinyi wengine muondolewe, wabaki wenyewe.
Tulishawahi kweli, hiyo ni kweli kabisa. Tulishawahi kupewa hayo maelekezo na Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania Wallace Karia kwamba tutaniane ndani, kifika kimataifa tuwe kitu kimoja. Yale yani naamini ule haukuwa ushauri wala hayakuwa maombi, yalikuwa ni maelekezo. Ninachoamini mimi, haikuwa ushauri, hayakuwa maombi, yalikuwa ni maelekezo. Tumekwenda tulipokwenda tukaambiwa mtu akitolewa shughulikeni naye. Yaani sisi tumeenda kimataifa kama ndugu, ukitolewa wewe mtanie, lakini tuwe kitu kimoja. Msimu huu umeanza tu, wenzetu wametukataa. Yaani umeanza tu bismillah, hata mechi haijachezwa. Wamesema kwamba wao sio wanafiki, hawataki kumwombea mtu dua njema. Kama mtu anasema